Ya kuanzisha vituo vya kijamii, kwa sababu hivi vya kulelea watoto wadogo mchana vina malipo, lazima uchangie labda 30,000 40,000 kulingana na kamati ilivyokubaliana na mmiliki. Kwa hiyo tunataka tuanzishe vile ambavyo havitakuwa na malipo kabisa. Kwa hiyo tumeshaanza na sasa hivi tunavyo takriban 30, ni vichache sana na viko Dar es Salaam tu na Dodoma, lakini sasa ilikuwa ni lazima tuviangalie kwanza hivi tunaviendesha vipi, ndio tuanze kumaliza sasa ku scale up kwenye halmashauri zote nchini. Kwa hiyo mpango huu na ulishasoma kwenye hotuba ya bajeti ya mwaka wa fedha huu 2022/23 na Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima. Kwa hiyo tutaanza sasa kuanzisha vituo hivyo katika maeneo yote ambapo sasa hivi itakuwa ni bure, hata kwa yule ambaye hana uwezo wa kuchangia, basi kwa kupitia serikali za mitaa wakubaliana wenyewe ni utaratibu gani utakavyokuwa wanaendesha hivi vituo.
Walezi hawa ambao wamepata mafunzo kutoka vyuo vyetu ndo hao hao ambao wametapakaa nchi nzima wakilea watoto katika, tunasema tunamuunda mtoto mdogo ili aweze kujisimamia na kujitegemea, awe na maadili mema na aweze kuweza kujiajiri hapo baadaye. Kwa hiyo tunaamini kwamba mfumo huu wa Kimontessori au mbinu ya ufundishaji wa Kimontessori ikitumika ipasavyo, tunatarajia kuwa na jamii ambayo haina ukatili, jamii ambayo watu wana creativity kubwa, wanaweza kuvumbua mambo, na jamii ambayo inaweza kujisimamia.
Tunaona kabisa kwamba sisi kama walezi tunalo jukumu la kuyaandaa mazingira ama kuwa na mazingira yaliyotayarishwa ili kuweza kumwandaa mtu huyu katika misingi thabiti inayotambua misingi na hatua za ukuaji anazozipitia mwanadamu huyu.
Mbinu kwa kweli inasaidia si tu watoto katika malezi, pia katika wale wanaokuja kusomea malezi wanapata mbinu tofauti kabisa na huu kule walikotoka. Wanajifunza kutumia vifaa, wanajifunza makuzi yao wenyewe, wanajifunza namna kushirikiana na wazazi katika.